Chir.
Tulikuwa tunanenewa kuhusu ujasiri,
Ma ka Nyasaye omako lwet ng'ato to wach mokwongo okwongo miye chir.
ambaye Mungu kama atashika mkono wa mtu, jambo la kwanza ni kumpea ujasiri.
Kiluwo Muma te, ibiro yudo ka oganda mane Nyasaye otiyogo, wach mokwongo noketo chir kuomgi.
Ukiangalia agano yote, utapata wale watu ambao Mungu alitumia sana, neno la kwanza kuwapea ilikuwa ni ujasiri.
To ng'ato ang'ata manowuok mondo odhi okedi, mokwongo nowuoyo kuom chir.
Na kila mtu alitoka wa kwanza kwenda kupigana, alikuwa ananena kuhusu ujasiri.
Koyudo Gideon ka Joash, to kone naneno ki ng'ama jachir.
Akakutana na Gideoni wa Yoash na akamwambia kwamba nimepata ya kwamba wewe ni mtu jasiri.
Gino nomiyo Gideon nomanyo weche moko to Nyasaye nonyiso ni en Nyasaye mangima.
Na hiyo jambo lilifanya Gideoni akatafuta maneno mengine, lakini Mungu alimwonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu.
Haleluya.
Amen.
To korado gi Joshua to nyise ni adwa ni mondo koro iwuog gi jogo.
Na akikutana na Yoshua akamwambia, sasa nataka utembee pamoja na hawa watu.
Nikech wuodhno ne kama bor to lwenje bende nie kor yo.
Ya kwamba hii mwenendo ilikuwa inaenda mbali na kulikuwa na vita barabarani.
Ma ka ok chir to gi Nyasaye mawuotho gi ng'ato to ne ok onyal chopo.
Ya kwamba bila ujasiri na kuenenda pamoja na Mungu kama huwezi ukafika.
To mae chir ma Musa bende ne nigo kapenjo Nyasaye ni ok anyal dhi kionge koda.
Ndiposa hii ndio pia ujasiri ilikuwa na Musa, na akaambia Mungu, kamwe sitaenenda bila wewe.
Jehova nosechano chon ni nitie lwenje mane Joshua dhi radogo.
Mungu alishapanga tayari ya kwamba kulikuwa na vita ambayo Musa tayari angekutana nazo.
Omiyo nyaka norwak chir maduong' kuome mane nyalo miyo okadh Jeriko gi kinyayo.
Ndiposa ilimlazimu ajivike
Weyo